Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye Info. Mimi naitwa Mr. Info na jina langu naitwa Chombo, na tunakueleza zaidi kuhusiana na Info. Tunakuwa na vitu vingi sana ikiwemo na interviews ambako tunakutana na washikaji mbalimbali ambao unawakubali kutokea mtaani kwako. Tunapiga nao story kutokana na movements ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine zina inspire watu wengine vile vile. Lakini niwashukuru sana watu wangu kutokea Zanzibar. Habari mpya na habari nzuri pia ni kuhusiana na mfuko wa hifadhi ya jamii wa pale Zanzibar. Wao ndo tuko nao kwenye Info na wao ndo wanasababisha mpango mzima uanze mwanzo mpaka mwisho. Na sasa hivi nilichokipenda zaidi kutokea kwao ni kwamba tu wana vitu vingi sana ambavyo wanakupa wewe mwanachama, na hata wewe ambaye sio mwanachama sasa hivi wanakusihi uweze kujiunga na ZSSF kwa ajili ya kupata manufaa. Lakini moja ya kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda zaidi ni kwamba wana uwezo wao wa kukupa mkopo wa kuanzisha maisha. Hebu imagine umeanza kuajiriwa mwaka wa kwanza, huna mbele huna nyuma, hujui utafika wapi utakwenda wapi, lakini ZSSF wao wanawezesha wewe kuweza kupata mwanzo wako mzuri wa maisha. Kwa hiyo kama uko Zanzibar sasa hivi hujajiunga na ZSSF, basi nenda pale, na kila siku nitakuwa na kujuza kitu kipya kuhusiana na ZSSF, na of course tutakuja huko Zanzibar kuja kuzungumza na wakazi wa Zanzibar live kuona namna gani ambavyo wao wananufaika na ZSSF, na hiyo itakuwa ni mfano sahihi kabisa ambao wewe utaamini kwamba mfuko wa ZSSF wa hifadhi ya jamii pale Zanzibar ipo kwa ajili ya kunufaisha wanachama wake. Leo niko na DJ Cavani. Mzee, mambo vipi?
Poa poa, kama kawaida.
Uko poa?
Poa poa.
Kwanza umependeza sana.
Asante sana.
Ulikuwa unapiga hatua, hem tuambie kule mikoani kulikuwa na issue gani? Umezunguka mikoa mingi sana na nilikuwa nakufuatilia, naona leo uko sijui uko Bukoba, kesho umerudi Mwanza.
Yeah, sure.
What so far kule kulikuwa na issue gani?
Ni kazi yangu tu ya DJ, naenda ku DJ kule sehemu tofauti tofauti, kwenda kujitangaza zaidi ili watu wazidi kukufahamu.
So actually pale ulikuwa ile tour ilikuwa ni kwa ajili ya kujitangaza kimuziki ama ilikuwa kujitangaza as a DJ?
As a DJ pia kimuziki, kwa sababu ukienda kupiga sehemu lazima upite radio, ufanye interview mbalimbali, utambulishe nyimbo zako ambazo umefanya. Kwa hiyo ni vitu vyote kwa pamoja.
Kwa pamoja. Bwana, ni DJ Cavani, ni moja ya ma DJ wakali sana na wanakula sana mashavu, sema ana stay low key sana. Sijajua ni kwa nini anakuwa ni mtu wa namna hiyo. Lakini umefanya ngoma kubwa kabisa na mshikaji kutokea Nigeria. Hii ngoma ilikuwaje na sijaona kabisa inapata muda wa kutosha watu wakaisikiliza mtaani na nini? Ni tatizo hasa linakuwaje hapa mpaka ngoma kubwa kama hiyo umefanya na artist kutokea Nigeria, artist mkubwa kabisa, ngoma haijaenda vile ambavyo watu wanatarajia kuona na ukubwa wako, career yako kwa ujumla?
Nahisi labda kwa wakati ule nilikuwa kuna kitu fulani nilikuwa najifunza, nilikuwa bado sija master vizuri katika kufanya promotion katika hizi nini mitandao ya kijamii pamoja na nini niseme, yani mitandao ya kijamii, kwa sababu ngoma zangu nyingi ambazo nafanya nakuwa naachia sana kwenye mitandao ya kijamii, nakuwa na push sana huko. Kwa hiyo kwa kipindi kile kidogo kulikuwa na elimu fulani nilikuwa sijaipata, lakini nashukuru kwa sasa hivi nimeipata. So far so good, kama unavyoona mzigo wetu ambao umetoka sasa hivi unafika sehemu ambazo mimi sitegemei ambao utafika.
Yeah.
Nimetumiwa clip sasa hivi na mshikaji yuko Belgium huko anasikiliza, unaona.
Anasikiliza.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwanzo kidogo kulikuwa na elimu fulani nilikuwa nimeimiss, lakini nimeshaipata. Kwa hiyo niko vizuri.
Tuanze kwenye hii ngoma ya Fire ambayo umeitoa kabla International, ambayo leo tunakuja kurelease official kupitia Zamara TV.
Sure.
Hii ngoma uko na mshikaji anaitwa Don Paul.
Yeah.
Kwa nini ngoma imekaa kwenye YouTube channel yake yule jamaa na sio ya kwako so far?
Wakati hii video ipo tayari kutoka, YouTube account yangu ilikuwa ina shida kidogo. Ilikuwa siwezi kufanya chochote, yani ilikuwa nimetafuta wataalamu kidogo, ikawa kuna shida.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema kwa nini tusipoteze muda, mimi audio nimeweka kwangu, video tuweka kwako, sababu wote tunafanya kitu kimoja, ni sawa.
Au fikiri hiyo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikakwepesha kile kitu ambacho pengine ungekipata kwenye akaunti yako, ama ukazubaisha pia mafans wako, kwa sababu hata mimi wakati na search ile ngoma ilinipa shida, nikiandika DJ Cavani inakuja, lakini nashangaa Don na kwepa, naona mbona kama sio huyu, kumbe ndo ngoma iko pale. Hii uone kama kuna nini, na sijaona kama uli alert kuwajuza watazamaji wako na mashabiki zako.
Nilijaribu kufanya hivyo kupitia Instagram yangu, nilisema hicho kitu, kwa hiyo ni watu wengi walielewa, lakini ndio maana nikasema kuna elimu fulani nilikuwa sijaipata.
Yeah.
Kwa hiyo so mpaka sasa hivi nimeshaipata, kwa vitu kama hivyo tena haviwezi kujirudia.
Au sio?
Yeah.
Tuanze kwenye Yenua. Hii Yenua ni music label ama ni page tu ambayo umeamua kuifungua rasmi kwa ajili ya kazi zako, ama ni kitu gani ambacho kipo sana kwenye kitu kinaitwa Yenua?
Yeah, ukisema Yenua ni sawa umesema DJ Cavani. Ni kama tuseme hashtag yangu, ni kama hashtag yangu ambayo niko nayo siku nyingi, na shout out kwa Joe Maker ndo ambaye amenipatia hii.
Ni kama jingle, hashtag yako.
Kama siara tulikuwa tumekaa tu bana, ikatokea tu hilo neno.
Alafu baada ya siku mbili tatu tukamsikia tena Pato Ranking naye analizungumzia hilo jambo. Kumbe ni kitu kizuri. Japokuwa maana yake sasa watu wengi wanachanganyikiwa.
Yeah.
Ukisema Yenwa Jamaica kule ni sawa umesema turn up in English. Kwa Kiswahili changamka, sio?
Yeah.
Yeah, kwa kitu, yeah, kwa ni vibe fulani hivi za kuchangamka sana.
Unapata vibe ile mzee.
Yeah.
So actually umefikiria kuipeleka Yenwa kibiashara zaidi so far, maybe ukaisajili ama ukatafutia copyrights yake ikawa ni ya kwako, sasa unaimiliki kama vile ambavyo wengine wanafanya tayari.
Tayari nimeshafanya hivyo na tayari tumetoa bidhaa zetu za t-shirts, tayari tunazo. Zilikutoka mwaka jana. Sasa yani kuna kitu fulani kilitokea mwaka jana. Najua bana unavyotaka kutoa kitu kwa mara ya kwanza, ukitaka support kwa washikaji au vipi, hawezi kupata ile support ambayo wewe unategemea. Kwa hiyo t-shirt ziliisha sana kwa wana bure. Kwa hiyo income ikawa hamna.
Ikawa ndo hamna, kwa hiyo ikashindwa kuendelea,
Ikashindika, no, haijashindwa kuendelea, lakini mimi pia nimeamua kujipanga sasa hivi mwaka huu pia nifanye kitu ambacho kitakuwa ni kibiashara zaidi. Kwa sababu mwaka jana nilivyotoa ilikuwa haijafanya vizuri vile, lakini ilifanya vizuri mtaani. Kwa hiyo ilinitengenezea upande mmoja, lakini upande mwingine ya kwa watu wengi wameijua.
ikabomoa.
Kwa sasa hivi wategemee bwana t-shirt mtu akitaka ni hela.
Bwana, kumekuwa na tabia hizi za washikaji, mtu kianzisha kitu chako anataka sana for free ile nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vimemkwamisha mshikaji wetu. Okay, so far ngoma yako ya International ni moja ngoma kali sana. Kwa nini idea hii International ilikuwa ni kwa Medicine, Shebi Medicine, na wewe unafahamiana na wasanii wengi? Kwa nini uliamua kumchagua yeye so far?
So yani ngoma ya international ina miaka 3 ipo ndani.
Iko ndani.
Yani hizi zote zilizotoka international ilikuwepo. Lakini it's a right time sasa hivi kwa sababu tulikuwa pia tunategemea tuitoe katika msimu huu, mwezi wa Valentine, na yani msimu huu kwa ujumla ni wakati wake. Na hisi ni wakati wake mzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Na kwa nini ni Shebi Medicine?
Kwa sababu yeye ndo alikuwa na hiyo idea. Tulikuwa studio, yeye ndo ambaye ameandika beats, lakini wameshirikiana na Conboy, Joe Maker, walikuwa studio wote kwa pamoja, ndio ikapatikana hicho kitu.
Lakini tuna kwa mfano mimi ni mtu ambaye natembea tembea sana usiku, wewe unajua napita sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Ukiangalia ma DJ wengi huwa hawazipigi ngoma zako. Unafikiri hii inatokana na nini? Ni shida gani ambayo ipo kati ya ma DJ ama unafikiri hawa ma DJ ambao pengine wao wana rotation kubwa, kwa maana wanafanya kazi labda kwenye mainstream media na nini na nini, kwa nini hamsapotiani nyie kwa nyie? Yaani ule support ile ya ndani kabisa ya wewe kama DJ na ma DJ wenzako ama na ma DJ wengine wote ambao wanafanya kile kitu wewe unafanya inakuwa ni ndogo sana. Shida ni nini hasa?
Sijui moja kwa moja shida ni nini, lakini sio wote, wengi wanasupport, nisiwe mwongo. Wengi wananisupport sana. DJs wenzangu wengi, yani naweza nikasema ni wengi sana wanaonisupport, wachache labda. Yeah.
Ili swali mbona kama umelikwepa? Em tuzungumze hilo uhalisia.
Yeah.
Ni kwamba hichi unachojaribu kuzungumza hapa ni kweli kabisa kuna mapenzi ya dhati kati ya ma DJ na ma DJ, honestly ile, yani ile tunaita ile frank speaking, ukweli ule ulio wa dhati. Wewe as a DJ, uhusiano wako wewe sio personal. Sasa tuzungumzie kwenye career ya DJ kama career.
Yeah. Yeah.
Mahusiano ya ma DJ na ma DJ yako vizuri kama vile ambavyo labda wasanii wa Bongo Movie wanashikamana na kufanya vitu vyao, na it's been long time pia sijaona kitu chochote ambacho ma DJ labda wamekifanya kwa umoja wao kuweza kufanikisha jambo fulani. Kwa mfano tunaona wasanii wanaweza wakaandaa tamasha, wakaenda kusaidia watu, wakafanya hivi na hivi. Hicho kitu sikioni kwa ma DJ. Kwa hiyo inanipa picha halisi ya ndani kwamba inawezekana ma DJ hao wao kwa wao hawana ule ushirikiano, na ndio maana kuna vitu wanakosa kuvifanya kwa umoja wao.
Yani ambacho naweza kusema ni kwamba ushirikiano upo, lakini sio mkubwa kivile.
Sasa hapo tatizo ni nini?
Tatizo mimi sijui labda tatizo linakuja wapi, lakini ushirikiano upo na sijui niseme kutokuwa tu yani kutokuwa vipi niseme, kutokuwa serious. Mnaweza mkakutana sawa ma DJs wengi kadhaa, mkaplan bana tunafanya hivi tunafanya hivi, lakini end of the day hamna ambacho kimefanyika.
Hamna kitu kinafanyika.
Kwa hiyo nahisi ni kutokuwa serious na kila mtu kumuogopa mwenzie, kila mtu kutaka yeye ndio awe, yani kila mtu kuwa bora zaidi ya mwenzie.
Kwa hiyo kifupi mnavimbiana.
Labda wanavimbiana.
Hebu niambie, wewe unakuwa ukipiga mziki muda mrefu sana kwenye maclubs, manini, na sijaona nikikuona sana mara nyingi ukiwa unafanya kazi kwenye radio ama kwenye TV kama ma DJ wengine ambavyo wamekuwa wakifanya. Tatizo hasa ni nini? Au umekuwa expensive sana kiasi cha ambacho media hawezi kukuweka chini na kufanya kazi?
Hapana, si, yani, I'm not a, nini expensive hivyo. Lakini nimeshawahi kufanya interview radio kadhaa. Wanakwambia tu tutakucheki, tutakupigia. Kwa hiyo just waiting.
Basi inaisha. Kwa tatizo ni ziko ndani kule kule.
Yeah, labda time yangu bado. Time bado, kila kitu ni muda nahisi.
Idea ya kufanya mziki na drums, kwa maana kupiga mziki na drums, niliona Omi Crazy ni mtu ambaye aliileta kwa ukubwa zaidi, lakini baadaye nikakuona naye pia unafanya vile.
Yeah.
Hii issue ni kwamba DJ Omi Crazy alikuinspire ama ni kitu ambacho ulishakifanya before lakini hakikuwa viral kama vile ambavyo Omi Crazy alikitambulisha?
Hakuni inspire me crazy wala nani. Mimi nilikuwa nahisi ni before yeye nilishawahi kufanya. Lakini ya kwangu mimi ile sehemu ambayo tulienda kufanyia ilikuwa ni sehemu ambayo haina audience kubwa. Na mpaka sasa hivi hiyo sehemu imeshakufa. Kwa hiyo sasa mimi haikwenda zaidi kuliko yeye mwenzangu ambaye amefanya. Kwa hiyo unajua unapofanya kitu afu mwingine akija kufanya, yule anakifanya kwa nguvu zaidi.
Kwa nguvu anacheza kwenye weakness zile.
Yeah, kwa hiyo mimi nilianza muda sana nilifanya hichi kitu. Nahisi ni kama sio mtu wa pili au wa tatu. Yeah.
Kwa hiyo hii ya kufanya DJ pamoja na drums na hii ya kufanya tu playback kama vile ambavyo wengi wenu mmekuwa mkifanya, ina utofauti gani? What is so special kwenye ya kupiga na live band na ya kufanya wewe kama wewe?
Unajua unapopiga mziki ambao umerekodiwa na mziki ambao umerekodiwa alafu unapigwa live, inakuwa ina vibe yake nzuri sana. Sawa sawa umeenda kwenye band, live band, na umeenda labda wapi? Umeenda disco tu ya kawaida. Kwa hiyo kunakuwa na vibe tofauti sana. Na vibe ambayo mimi naifurahia zaidi ni ya live music, DJ. Sasa hivi umeweza wanaongezeka na guitar pia.
Ndio.
Yaani unaweza kawa na full band, ngoma, you know what I'm saying?
Na vitu vinaenda kama kawaida.
Na vitu vinaenda vizuri sana. Na hiyo inasaidia pia, inaongeza hata motisha wa watu kufanyaje? Ku vibe zaidi.
Anyways, tuachane na hizi issues za UDJ, tuje kwenye muziki. Ni kwa nini sasa hivi ma DJ wengi wanahamia sana kufanya muziki? Hii inatokana na nini? UDJ haulipi kulingana na muziki ambao wengine mmekuwa mkiufanya, au mnataka mguse kila sehemu?
DJs unalipa sana. Lakini mimi napendaga sana kujizungumziaga mimi. Sijui wenzangu wamefanya kwa sababu gani. Nikisema mimi kwa nini nafanya, napokea request sana. Na hata kama unavyoona tangu naanza, nimeanza na wasanii wadogo.
Wachanga.
Kwa napokea sana request za wasanii wadogo wakitaka support yangu. Na wao pia nahitaji support yao, ndio maana tunafanya tunashikana mkono. Sijafika kule ambako labda naweza nikasema nimefika, lakini hapa hapa ambapo nipo ni sehemu nzuri, na mimi nikiwashika hao wenzangu, mimi nikapata fan base yao, wao wakapata yangu.
Kwa hiyo hawa wasanii ambao wanakuomba support, wanakuomba support as DJ, maybe upige ngoma zao sehemu ambazo unafanya shows, ama wanakuomba support ya namna gani ambayo imekupush wewe sasa kuingia miguu yote kwenye muziki?
Yeah. Kuna mwingine anakuwa na nyimbo nzuri sana ipo ndani, lakini hajui aanzie wapi. Lakini anaweza akaja akakuapproach bana DJ Cavani, I have this, sikiliza hichi kitu kama utakipenda, mimi nakupa, inakuwa ni ya kwako. Umeelewa? Inakuwa ni nyimbo yako, kwa hiyo fanya unavyotaka, lakini tu mimi nakuwa ndo mtu ambaye nimeimba.
Kwa hiyo sasa hiyo huoni kama ni wewe unachokifanya ni kama unachukua nguvu ya mtu, ila yeye anatumia fan base yako na
Katika hiyo nguvu ya mtu haiwezi kaenda moja kwa moja. Kwa hiyo kuna makubaliano pale bana, lakini katika hichi kitakuwa kinapatikana kimoja, kiwili, kitatu.
Yeah.
Kwa hiyo pale tutaangalia tunafanyaje. Kwa kama una asilimia zako kadhaa, mimi nina asilimia zangu kadhaa. Mimi nilishughulikia swala la video, mimi nitashughulikia swala la audio. Kwa hiyo mnakuwa mnagawana tu maneno wanasema.
Kwa sababu saizi umekuja kwenye mziki rasmi na unaamua kufanya vitu vikali. Of course nimeangalia ngoma yako ni kali sana, kwanza hongera kwa hilo.
Asante sana.
Nimeicheki pia ngoma ya Fire, location moja kabambe, alafu ni sehemu fulani tu ya kawaida, lakini nani alifanya ile video?
Alifanya director Ngota.
Oh yeah. Mbona simfahamu mshikaji?
Ngota ya. Jamaa wa Temeke. Yeah.
Na
Niliaminishwa kupitia mtu, kupitia kuna video moja niliona, nikafurahi, ana kazi nzuri, nikasema acha nimwamini na mimi nifanye naye.
Kwa hiyo actually umekuwa ni mtu ambaye unawachukua watu kutoka gizani alafu unawaleta huku kuwaonesha kwamba bana dunia iko hivi.
Yeah. Sure, sure.
Anyways, tuje kwa kumalizia so far, kumekuwa na wasanii wengi saizi wa Tanzania Wamesanuka kwamba kuna kitu kinaitwa extended playlist kwa maana ya EP, na wengi wamekuwa wakifanya hivyo kutoa EP, na naona pia EP huwa inawapushi zaidi kuja kufanya album.
Yes.
Ni kitu gani ambacho tutarajia 2020, na hii ndio tumeanza sasa February, tayari tuna ngoma tumeshatoa.
Yeah. Kwa mimi tu niwe mkweli kuhusu swala EP bado kwa sababu bado kwanza najitafuta.
Kwa nini?
Bado kwanza nataka niaminishe watu ambao wananiangalia kwamba naweza kufanya kitu fulani, ili nikija kufanya hicho kitu ambacho unasema kiwe kikubwa zaidi. Pia sababu nyingine ambayo inanikwamisha kwa sasa hivi, niko tight kidogo kutengeneza EP ya ndugu yangu Jomeka. Anytime anakuwa anaiachia, kwa muda mwingi niko naye studio kufanya mambo mawili matatu. Wakati huo mimi pia nafanya mambo yangu. Kwa hiyo bado kidogo.
Okay, umemzungumzia Jomeka hapa. Jomeka naona na yeye ana mji kasoro maji ya blue, MKMB, ile sofa ni music label yake, ama na wewe upo ndani ya management ile, ama wewe ndo ni sehemu ya management ya MKB?
MKMB. Ile ni nani yake, ni hashtag yake, kwa kuwa anatokea Morogoro na obvious ya Morogoro ni mji kasoro maji ya blue, kwa hiyo ndo ameipa hiyo MKMB.
Hashtag yake. Ndo ameitafuta hiyo. Ameipa hiyo.
Yeah.
Na umekuwa karibu sana na mshikaji huyu, mnafanya vitu vingi sana kama washikaji, na amekaa muda mrefu kidogo sasa hivi bado hajaachia ngoma.
Sure.
Kuna project gani labda unaweza ukatupa siri tu mashabiki wa Jomeka pia wanamtazama?
Now as I say, kuna EP inaitwa Madubwana, inakuja na ngoma ya Madubwana, yani madude fulani mazito sana.
Ndio nimeona hashtag zile madubwana madubwana.
Hayo yani kuna mangoma makali sana katika hayo Madubwana. Ya, amefanya featuring na watu wawili watatu. Zipo ngoma zaidi ya 4-5.
Zipo.
Yeah.
Okay, S2 Keys ni moja ya maproducer ambao sasa hivi wako juu sana, wanafanya vizuri na nini na nini.
Yeah.
Unawezaje kumanage S2 Keys na ngoma yako pia ameifanya S2 Keys, na nakuona pia unashinda sana studio na S2 Keys, au kwa sababu ni washikaji tu nyewe mna fare zenu pale ambazo mnafanya kazi?
Bana, kwanza kummanage Stukizi siwezi. Stukizi bana, yeah, amesha,
Last time niliona amepost Instagram kwamba beat yake ni $1,000 kama sikosei.
yeah, unaona sasa.
Ehe.
Kwa hiyo ni ana vitu vyake ambavyo kashakuwa sehemu fulani. Kwa sasa japokuwa ni mshikaji, lakini sasa hatuwezi kwenda ile kishikaji kabisa. Kwa kuna vitu fulani tunasaidiana as washikaji. Yeah. Lakini sio kishikaji vile kabisa, yani kwamba yani inakuja, yeah.
Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako kwa kumalizia hapa na ngoma yako International Love? Ni ngoma ambayo maybe theme yake ulijaribu kupeleka kitu gani kwa mashabiki zako so far?
E bana, ngoma inaitwa International Love, nimefanya na Shebi Medicine, production yake Stukiz, pia directed by director Eddie. Bana, hii ngoma ni ya mapenzi, kwamba unamsifia mpenzi wako, mapenzi yenu yako international, kwamba yani naelewa unapokuwa na mtu anakufanyia vitu ambavyo viko juu ya uwezo wako. Ni vitu fulani ambavyo kesho unaweza ukatangaza.
Vitu vya namna gani? Wewe si umeoa?
Yeah.
Yeah, okay. Sasa hebu ielezea kwa engo ya mke wako.
Yeah.
Unavyozungumza international love, mkeo ni international ipi ambayo anakupa umejaribu kuiportray kwenye ngoma yako?
Napata kila kitu nachotaka kwa wakati.
Yeah. Kwa hiyo ukipata kila kitu kutoka kwa mpenzi wako unachotaka inakuwa ni international love.
Yeah. Mapenzi ya kimataifa hayo.
Ongea na mashabiki zako hapo kwa kumalizia.
E bana, wasisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu DJ Cavani ili uipate kirahisi kila kitu ambacho nakuwa natoa kwa wakati. Ili uende YouTube moja kwa moja, nenda Instagram, andika DJ Cavani, kuna maandishi ya blue pale, click yayo yatakupeleka moja kwa moja. Pia wale watumiaji wa Android, iPhone, watumiaji wa simu zote, kuna Audiomack, Spotify, SoundCloud, andika tu DJ Cavani, utapata kazi zangu zote, mixtape, audios, kila kitu kuhusu DJ Cavani.
Bana, tulikuwa na DJ Cavani kwenye Info leo, na kwenye Info unajua tuna interview, tuna kona ya interview ambako tunakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo DJ Cavani alikuja kupata ya time yake kwa ajili ya kuweza kuachia ngoma yake inaitwa International Love ambayo tayari iko pale mjini YouTube. Kwa hiyo unaweza kupita kwenye Instagram yake DJ Cavani, bonyeza link ya blue pale kwenye bio yake uweze kuitazama moja kwa moja. Lakini pia endelea kuwa na sisi kwa sababu bado ZSSF anatupa sifa ya sisi kuwepo hapa, na kikubwa tu ambacho unatakiwa ukifahamu kuhusiana na ZSSF, na leo Nimeamua kukizungumza ni kuhusiana na hili swala la kukupa mkopo wa kuanza maisha. Wewe ni mwanachama wa ZSSF na unahisi kuna vitu havijakaa sawa, unaweza ukawaona, lakini kama bado hujajiunga basi chukua time hii kufanya haraka sana kutafuta walipo popote. Kwa kule Unguja wanapatikana Kilimani, mnara wa mbao. Kwa wale ambao wanaishi Unguja, kule Zanzibar utawapata, lakini pia kwa wale ambao wanaishi Pemba wenzangu na mimi, basi wanapata pale Tibirinzi Chake Chake. Kwa hiyo ukienda Tibirinzi Chake Chake unakutana na ofisi za ZSSF. Wanaenda pale nini? Wanaenda kufuata utaratibu. Kiukweli mimi nimekubali, na kwa sababu mimi ni Mtanzania na nina mpango pia wa kuanzisha makazi yangu mapya kule, na wao pia wana kitu cha kuniambia, na hicho nitakizungumza kwenye info next time kuhusiana na swala zima la makazi. Unahitaji nyumba, ZSSF wapo.
Hivi hiyo ZSSF ni kila mtu au lazima uwe mwanachama kwanza?
Kwanza kuna sifa za kuweza kupata hivi vitu ambavyo wanavitoa kama ofa. So far lazima ujiunge na huu mfuko wa jamii kwa ajili ya kukusaidia wewe mwenyewe na mambo yako mengi zaidi.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukishakuwa mwanachama unakuwa una sifa sasa za kuweza kupata hivi vitu ambavyo wao wanavitoa.
Sawa.
Kwa karibu sana ZSSF.
Asante, nyumbani huko.
Bwana, thanks for your time. Bwana, big shout out kwa Ama Classic Wear kutokea pale Manzese Bakhresa. Hao jamaa bana ni wakali sana kwenye swala zima la outfits, nguo zote za aina zote ambazo unataka wewe, unataka suti, unataka kutoka kishikaji, kibisho, kinini. Wacheki pale, na kuna namba ya WhatsApp inapita hapo, lakini kuna Instagram page yao ambao wanaitumia amag_classic_wear. Wacheke washikaji kwa ajili ya kupata nguo zile kali, uwe na muonekano smart kama mimi ninavyoonekana hapa. Big shout out kwa Cheche Dagobert Alfred.